Sehemu fulani, ndio maana ripoti yake anaangalia kile ambacho tulipatia, kile ambacho hatukupatia na tunawekeza zaidi kwenye usajili. So utaona mambo makubwa na tunategemea mwezi wa 8 tutawakilisha nchi vizuri sana.
Kesho Barbara, kuna kikao ambacho umetumiwa ambacho nacho
Leo ni muhimu kwa ajili ya Simba Queens. Ningependa tu focus kwenye Simba Queens na ubingwa wao.
lakini tungepata kidogo taarifa umeipata?
Yeah.
Labda kwa namna ambavyo mmeibuka tena kwa mara ya tatu mfululizo leo na kwa mipango nyingine ijayo kuhakikisha mnatetea tena kombe, mmejipangaje kama Simba Queens kuhakikisha kwamba kombe linazidi kubaki kwenu, ili wapinzani wenu wasiweze kuchukua nafasi tena, kuhakikisha kwamba mnaachia kombe mikononi mwao?
Tu focus kwenye Simba Queens. No, kuwekeza zaidi. Ukiangalia mwalimu ambao tulimbadilisha msimu huu ametuletea matokeo mazuri. Ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao tuliwasajili wametuletea matokeo mazuri, na kule mbele tutawekeza zaidi. So kila eneo, upande wa benchi la ufundi, upande wa wachezaji, utaona tutawekeza zaidi ili tupate mafanikio mwezi wa 8 na kwenda mbele. Asante, asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.